Kwa majina naitwa Galila Wabanu, mwenyekiti wa CCM kata ya Hananasifu. Sisi kama wananchi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi wa kata ya Hananasifu wilaya ya Kinondoni, kama mnavyojua kwamba kwa kipindi hiki tuna tatizo ambalo kwenye jamii yetu tunalo, tatizo la ugonjwa wa CORONA. Tumeona Mheshimiwa Rais akituasa tuzingatie maelezo ya wataalamu wetu ambao ni madaktari, namna ya wanachama na wananchi kujikinga na huu ugonjwa. Na sisi kwa kuguswa kama viongozi wa chama na kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi tumeonorea tuiunge mkono serikali kwanza kwa kuwapatia vifaa, na vifaa vyenyewe kama unavyoona ni hizo ndoo, sabuni, kuna sanitizer zipo. Vifaa hivi vitaenda moja kwa moja kwa mabalozi wetu wa nyumba kumi wa kata hii ya Hananasifu. Kata hii ya Hananasifu tunao mabalozi 41. Tumeamua kwamba tuende chini ambako wananchi wanakoishi, ambako wakati mwingine madhara yanatokea kule chini. Kwa tumeona kwamba tuwapelekee hivi vifaa, lakini vile vile kwamba kumekuwa na msisitizo wa kutoa huduma kwa jamii. Kuna makundi ambayo yamesahaulika, hasa kundi la vyombo vya sheria, vyombo vya ulinzi kama polisi, waandishi wa habari kama nyinyi. Kila muda mnahitajika, mnaenda sehemu kadha wa kadhaa, lakini hamna vile vifaa vya kuwalinda. Wakati wote tumeona mmeenda kwenye vituo vya mabasi, mmeenda kwenye masoko, mmeenda kila sehemu mnaonekana, lakini hatujaona ile jitihada za pamoja za kwamba nyinyi mnalindwaje na hili tatizo. Lakini sisi kama kata ya Hananasifu tumeliona lile na hayo makundi tumeyatambua. Kwa hiyo vituo vyetu vya police post vya kata hii nao tunawapa vifaa, lakini vile vile kuna waandishi wa habari ambao wanatoka kwenye kata hii, tumetambua kazi yao, nao tutawapa hivi vifaa ili wajikinge, vifaa vya hizi maski pamoja na sanitizer. Kila mwandishi wa habari atapewa na kila askari wa kata hii atapewa. Lengo ni kuhakikisha kwamba wanapoitwa wakapambane na wakasaidie, isije ikaonekana kwamba wao wameenda kutoa ujumbe ili kwamba wakapate taarifa halafu wao wenyewe waje waathirike. Kwa hiyo tumeliona hilo na ndio maana tumeona kwamba sisi tulifanya hilo kama Hananasifu. Kwa hiyo tutapoenda sasa hivi tuna wajumbe hawa, wajumbe wa kamati ya siasa ya kata ya Hananasifu na baadhi wenye viti wa matawi wa kata hii ya Hananasifu. Kata hii ya Hananasifu ina matawi matano. Ina tawi la Hananasifu ambalo limebeba kata yenyewe, ina tawi la Kisutu, ina tawi la Kawawa, ina tawi la Mkunguni na ina tawi la Mwegea. Kwa hiyo hawa ni viongozi ambao kuna mwenyekiti wa CCM kutoka kwenye matawi husika na kuna katibu wa CCM kutoka kwenye matawi husika. Kwa hiyo wamekuja hawa kuwawakilisha wale mabalozi wetu. Kama unavyojua kwamba tumeaswa kwamba tusitengeneze mikutano ambayo inaweza ikatuathiri sisi wenyewe. Kwa hiyo tumeona kwamba tungekuja na mabalozi wetu hapa kungekuwa ni mkusanyiko wa watu wengi. Kwa hiyo tukaona kwamba hawa wawakilishi wenzao. Hata ukiangalia tulivyokaa, tumetekeleza ile ushauri wa waziri wetu wa afya kwamba angalau mita 1 kutoka hapa kwenda pale, hata kama kuna mtu hapa na ana kirusi, kwa hiyo hakiwezi kumkimbilia mwingine. Kwa hilo ndo ndugu zangu nimeona kwamba tuwaite ili muhabarishe umma wa Mtanzania kwamba Hananasifu kila wakati huwa tunaanza. Kwa hiyo tumeanza kwa ngazi ya kata na mpaka tumeenda kwenye matawi, na upo mpango ambao tunao kwamba kila mwananchi na mwanachama, kila mwananchi wa kata hii ya Hananasifu atakuwa anatembea mfukoni na kifaa, na kifaa chenyewe ambacho tunahitaji tumeandaa vifaa vya namna hii. Kila mwananchi wa Hananasifu wote Tutawagawia kila mmoja kanakaa mfukoni masaa yote, akifika sehemu fulani anajipaka. Lengo ni kuhakikisha kwamba Hananasifu kwanza iwe salama. Uwezo ukasema kwamba mtu mwingine awe salama wa mbali wakati wa kwako hujawalinda. Kwa hiyo sisi tumeamua kwamba watu wa Hananasifu wote, kila mwananchi, si tu kwamba labda wa Chama cha Mapinduzi, mwananchi awe wa CUF, awe wa Chadema, huyo ni Mtanzania, wote tutawagawia vifaa hivi ili wajilinde. Wanafunzi wote watapewa, kila mwanafunzi atapewa ambao wanaishi kata hii ya Hananasifu. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunaisaidia serikali kuhakikisha kwamba hili gonjwa tunalitokomeza.
CCM oye! Mimi naitwa Alice Boswell Taratibu, ni mwenyekiti tawi la Kisutu. Tunapenda kushukuru mwenyekiti wetu Mr. Garila kwa kuliona hili, kwa sababu huku chini kwetu katika mitaa yetu midogo midogo vitu hivi bado watu walikuwa hawajahamasika. Kwa sisi tukiwakabidhi wajumbe vitu kama hivi vitaleta morali na kujua kweli ili gonjwa sasa linatisha. Kwa hiyo tunamshukuru ndugu mwenyekiti kwa kuliona hili. Asanteni sana na waandishi wa habari kwa kuja kujiunga na sisi ili waone kata ya Hananasifu tuko pamoja na hili gonjwa ambao ni hatari na linatisha.
Wanahabari, corona ipo, corona inaua.
Safi kabisa.
Tunaushukuru uongozi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Hananasifu kuchukua tahadhari hii, na sisi tutakuwa walimu huko tunakokwenda kuwaelimisha wengine.